Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ladies and gentlemen, so kama kawaida, karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Of course, tunasema asante sana kwa everyone ambao unaenjoy kusubscribe yetu na turn notification kupata kila ambacho tunakupostia hapo. Najua vile ambavyo unawaza sasa hivi watu wameshirikia Pasaka yao imekuwa vyedi sana na wanaenjoy pia entertainment, so tuna enjoy vizuri sana kila ambacho kinaendelea pale WCB. Leo niko na story moja ambayo pembi watu wengine walikuwa na iwazia muda mrefu, lakini for this time around ni kama imekuwa official, kama sio official basi kuna namna ambavyo kitu kinaendelea pale WCB. Tunafahamu Rayvanny, tunafahamu Diamond ambaye ni CEO wa WCB. Ya WCB bwana wamefanya vitu vingi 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 sana hapa ambavyo vitu hivyo amekuwa haonekani mtu mmoja tu kati ya wote wale ambao ni memba wa WCB, namaanisha Rayvanny. Diamond bwana alizindua EP yake, of course Rayvanny hakuwepo. Diamond pia hakuwepo kwenye promotion ya 4 ambao walikula bata sehemu mbalimbali, lakini pia Rayvanny hakuwepo kwenye usiku wa Zuchu. Of course Rayvanny hakuwepo kwenye matukio mengi sana ya kuzindua Wasafi Beti, lakini Rayvanny pia ni miongoni mwa wasanii ambao hakuwepo kwenye matukio mengi ambayo yanaendelea pale WCB au vibana. Kama ilivyoona kwa Watanzania kuanza kuhisi kile ambacho kinatokea, basi ndivyo ambavyo sasa hivi imeanza kutokea. Wakati natoka Rich Mavoko ziliangulia story, of course Rich anatoka anatoka anatoka, zikaja story zikawa nyingi, mwisho wa siku Rich Mavoko ameondoka WCB, akaja Harmonize, yaanza kama vile ambavyo zimeanza story za Rich Mavoko, lakini zikatangulia zikaenda, akawa anafanya tour nyingi za nje, anafanya show nyingi za nje, of course collaboration na kina Burna Boy huko nje, na baadaye akaja akaondoka. Kumbuka Harmonize vile kufanya mpaka collaboration na Sarkodie, Yemi Alade, baadaye akaja akatangaza kung'atuka WCB. For this time around, inawezekana ikawa zamu ya Mnyakyusa mmoja ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Kwenye matukio yote hayo amekuwa haonekani, lakini ye mwenyewe pia alienda kutangaza deals moja ambayo ni kampuni ya beti, ambayo hiyo kampuni ya beti of course hii ni kampuni ambayo iko tofauti na Wasafi Beti, lakini wanafanya biashara moja. So Rayvanny akapokea kampuni hiyo na akapokea tenda hiyo. Watu wengi wajiuliza maswali, kwa nini anapokea tenda hiyo wakati tayari yuko na tenda ambayo ipo mikononi mwake, ambayo hiyo tenda ni tenda of course ya bosi wake kutokea WCB ambayo ni Wasafi Beti, lakini mshikaji hakujali, alipokea tenda nyingine, wakaona sio kesi pia. Sasa kwa kuwa alipokea tenda nyingine haina maana, kwa sababu hata Diamond alivyoulizwa akasema mshikaji bado yupo na still ni member WCB, ana mikataba pale, so akitaka kuondoka atasema. Hata mwenyewe alivyoulizwa akamwambia yeye ni member wa WCB, Rayvanny WCB for life, so hata kama anataka kuondoka basi ataita waandishi wa habari atawaambia kwamba sasa hivi nataka kuondoka WCB. Sasa tangia mwaka uanze amekuwa na hatua nyingi sana za nje, amekuwa akifanya vitu vingi sana huko nje ya nchi ambako vimekuwa vikimweka juu ya ramani kuhusiana na muziki wake, lakini for this time around kufumba na kufumbua, of course Rayvanny kama vile ambavyo ilikuwa kwa Rich Mavoko, kama vile ambavyo ilikuwa kwa Harmonize, Rayvanny kaondoa of course ile undersigned by WCB kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maswali yamekuwa mengi sana, kwa nini Rayvanny kaondoa sasa hivi na kwa nini je hayuko tena WCB au imekuwaje? Rayvanny amekaa kimya, lakini pia kaandika sio wa next level na vitu vingine vingi, lakini ile nembo ya WCB kama yuko chini ya WCB kaiondoa. Masuala ambayo yamekuwa mengi kwamba inawezekana jamaa kweli katoka WCB kimya kimya, au kuna vitu viko chini ya carpet ambavyo vinaendelea ambavyo vimepelekea jamaa akaondoa ile niko signed na WCB. Sasa mimi nikawa nikuletea story hii. Je, Rayvanny ameondoka WCB au imekuwaje? Au kuna kitu kinaendelea WCB kati na Mondi kimemfanya mpaka aondoke? Of course, endelea kuenjoy kusubscription yetu kwa kwanza kabisa kuendelea kuenjoy kupitia Neca Media. Mimi ni Swaiba Tanzania, of course, endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.